Umri wangu sikumbuki ni lini tena shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liliandaa hamasa siku ya kwanza na Watanzania wakahamasika, tukapata tiketi zaidi ya 10,000. Hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wetu. Maana yake ni kwamba Watanzania wapo tayari kuisupport timu yao kwa kila hali kuhakikisha inakwenda kushiriki michuano ya Afrika. Sasa hili jukumu linarudi moja kwa moja kwa wachezaji. Ndugu zangu, tuna mchezo mgumu kweli dhidi ya Uganda. Na hakuna kitu sisi kama Watanzania kinatuumiza Ahmed, tawaambia na Ndimbo. Kama kila tunapokwenda kwenye mashindano, ukifika mchezo wa Uganda, sisi tunaanza kupoteza kujiamini. Hakuna kitu kinatuumiza kama Watanzania. Kila tunapofikia mchezo mkubwa wa mashindano, tukipangwa na Uganda tu, tunapoteza kujiamini. Wachezaji, hii nafasi yenu kukomesha hili jambo. Tunaanzia mchezo wa ugenini wa kesho Ndimbo. Hii michezo miwili ya nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda ndio michezo ambayo itatupeleka sisi AFCON inshallah.
Inshallah.
Tunafuzu mara ya mwisho, umegusia Ahmed Ally, tulipata pointi 1 ugenini, tukapata 3 nyumbani, tukapata pointi 4 kwa Uganda. This time around tuchukue alama 6 na inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa vijana wetu wakaenda kupambana na tukapata alama kwenye uwanja ugenini, na hii alama ni pointi 3. Tuna wachezaji wazuri kweli kweli kwenye kikosi chetu. Ukiamua uwapange hapa timu yetu wanaoanza na wanaokaa bench, very good squad. Hatuna sababu hata moja ya kuwahofia Uganda.
Hakuna.
Kwa hiyo niwaambie, niwaombe wachezaji wetu wa Tanzania. Mmeona hapa rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi namba 1 kuleta hamasa kwenye michezo. Sio tu kwenye vilabu. Leo hapa imepigwa simu na amechangia tiketi 2,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda uwanjani. Kwa hiyo hamasa ya mpira wetu imeanzia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wachezaji lazima mjisikie hili jambo. Lazima muone kuna umuhimu wa kwenda kupambana Uganda kesho. Muone kuna umuhimu wa kuhakikisha Watanzania wanapata furaha na hii timu inakwenda AFCON. Kwa haya machache naamini kabisa tunao wachezaji ambao wana uzoefu. Captain yuko pale Mbwana Samatta. Tunao wachezaji ambao ni vijana wanacheza nje, wanayo exposure ya kutosha. Kwa hiyo tuna kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika kuweza kumfunga Uganda nyumbani kwake. Sisi Watanzania wote kwa mchezo wa kesho, jukumu letu ni kuwaombea dua na tutalifanya hilo kwa ufasaha mkubwa kwelikweli. Kila mmoja kwa imani yake. Wenzetu wa Kristo wapo kwenye ibada ya Kwaresma na sisi Waislamu tumeingia kwenye ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwaresma.
Kwa hiyo kila mtu yupo kwenye ibada. Kila mtu kwa imani yake aiombee dua timu yetu kwenye mchezo wa kesho. Na nina uhakika dua za wengi shaka Mwenyezi Mungu anazijibu na anazipokea. Tukishikana kuiombea dua timu yetu kesho, wachezaji wakaweka juhudi ya kupambana, tukavunja huu mwiko wa kuwa tunamhofia Uganda. Bila shaka siku ya Jumanne ni siku ya kazi, lakini naamini kwa hamasa ambayo tumeianzisha, Benjamin Mkapa itaitika, watu watajaa na tutakwenda kuweka rekodi pale ya kujaza na kumfunga Uganda michezo yote miwili inshallah. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuongeze dua, lakini pia kila mtu kwenye eneo lake afanye hamasa. Kama una uwezo wa kukata tiketi kwa ajili ya Tanzania wenzako wenye uhitaji, wasiliana na TFF. Kama una namba za simu za Ndimbo, za kwangu, za Ahmed, Hashim, wasiliana nazo. Ukiona namba una, nenda kwenye hizi page za Instagram, ingia DM kule, waambie mimi na tiketi 200 na tiketi 300, nataka Watanzania waende uwanjani. Kwa na sisi wengine ambao hatujaliwa hilo, tukale tiketi mapema. Lengo ni kuijaza Benjamin Mkapa na nchi ikafurahi. Lazima tumfurahishe mama yetu kama ambavyo ametufurahisha kwenye michezo kwenye miaka miwili ya uongozi wake. Asante sana.